Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya walio wahanga wa jeraha la uti wa mgongo au World Spinal Cord Injury Day. Dhumuni la siku ya leo ni kuelimisha jamii au ku raise community awareness kuhusu kuongezeka kwa tatizo hili duniani. Tatizo hili linaongezeka kama ambavyo yalivyo matatizo mengine ya ajali, na hili kutokana na maendeleo yanayotokea. Maendeleo dunia inavyozidi kuendelea, magari yanaongezeka, sehemu za sports zinaongezeka, tunakuwa tuna ma swimming pool mengi, mabembea ya kisasa mengi. Sasa vyote vinapelekea ajali zinaongezeka, ajali mbalimbali. Hali kwa sasa hivi majeruhi wa uti wa mgongo kwa wiki tunapata 5 mpaka 7, ni wengi sana. Zamani ilikuwa labda kwa mwezi tulikuwa tunapata wawili, lakini kwa sasa hivi kwa wiki tunapata 5 mpaka 7. Kwa hiyo utaona kwa mwaka ni wagonjwa 300, 250 mpaka 300 kwa mwaka. Tunaishukuru serikali, sasa hivi miundombinu ya hospitali imeimarika, tuna uwezo wa kuwatibu. Zamani tulikuwa tunawaangalia afu tunasubiri wapone wenyewe. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, na wengine labda walikuwa na ulemavu ambao hawawezekani. Sasa hivi tunaishukuru uwekezaji wa serikali, tunaweza tukafanya chochote. Tuna vyombo vya upasuaji vya kutosha tu. Sasa hivi tunavyo 9, viwili kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo mgonjwa akifika hapa kwa wakati ambao ndio inatakiwa mgonjwa akiumia uti wa mgongo afike hospitali si zaidi ya masaa 72. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa jamii na kwa hospitali nyingine wawaishe au wagonjwa hospitali. Wakifika hapa sasa hivi tuna vifaa vya uchunguzi. Tuna X-ray, tuna CT scan, tuna MRI ambazo ndizo zinazohitajika katika kuchunguza watu ili uone ni level gani imeathirika. Ukishakuwa na uhakika na ni level gani iliyoathirika, sasa una uwezo wa kwenda theater na kufix ile level kuliko ni kwenda na kuanza kutafuta ndani ya upasuaji. Sasa hivi tuna mashine za kisasa. Kwa hiyo mtu anafanywa MRI, anafanywa CT scan, MRI, kwa hiyo unakuwa unajua hapa level hii ndio imeathirika. Kwa hiyo ukienda theater ni una fix ile ile level. Tuna vipandikizi ambavyo zamani havikuwepo. Kwa sababu kama ile mifupa imevunjika inabidi kuifix na vipandikizi. Tuna Kiingereza kinaitwa implant. Vipo. Kwa hiyo mnakwenda theater, mna fix ile mifupa, basi ule uti wa mgongo unabakia free. Uti wa mgongo ukibakia free, sasa zile nerves zinakuwa zina recover.
Naitwa Mariam Kasim, mimi ni mwanzilishi wa asasi ya ThemariamCsiFoundation. Asasi yetu sisi inadili na watu walioumia uti wa mgongo, ambao mimi mwenyewe pia ni muhanga wa jeraha hilo, na nilisukumwa kuanzisha hii asasi baada nilipata ajali 2011 nikiwa nimelazwa katika wodi za Maisela, ambao zamani walikuwa wanatumia wodi za zamani Muhimbili pale. Nilivyokuwa nimelazwa nilikuwa naona kuna wagonjwa mbalimbali ambao walikuwa wamekuja wodini, kuna watu walikuwa hawana ndugu zao na walikuwa hawana uwezo wa chochote. Kipekee nawashukuru familia yangu kwa sababu kidogo tuna uwezo, kwa vitu vilikuwa vinazidi kuwa vingi kwangu mimi, kwa nikawa naweza kuwasaidia. Baadaye nilivyokuwa kadri nilikuwa nakuja kuhudhuria physio, nakuja nakutana na watu wanakuwa wengine wanakuwa hawana wheelchair, wanakuambia mimi siwezi kutoka nyumbani kuja hospitali kwa sababu sina wheelchair. Kwa hiyo nikaguswa, nikaona mimi peke yangu na familia yangu siwezi kufanya. Kwa hiyo nikaamua nianzishe hii asasi ili niweze kuwasaidia wenzangu kwa pamoja, ili kuweza kueleza sauti kwa jamii ili iweze kuungana pamoja na sisi, kwa sababu pia kiukweli tunatengwa. Unajua, kwa mfano kama mimi nilipopata ajali iliharibu kimahusiano yangu. Kwa hiyo pia tunaweza kusema kwamba asasi yetu inaelekezea kusema kutoa community awareness kwa ajili ya jamii ili wawe na uelewa kwamba mtu anapopata ajali au jeraha lolote ya ulemavu, sio kwamba umwache au umtelekeze, naye ni mwenyewe, naye ni anahitaji kupendwa, anahitaji chochote kile kutoka kwa watu wengine.
Matatizo ambayo tunaipitia ni mengi tofauti na vile ambavyo walemavu wengine ambao wasiovunjika uti wa mgongo.
Dande, miongoni mwa waathirika wa jeraha la uti wa mgongo. Na miaka 26 tangu nimepata hali hii.
Kwetu sisi ambao tulioumia uti wa mgongo tunakutana na changamoto nyingi sana katika upande wa kiafya.
Kwa hiyo ninajua jinsi ilivyo ngumu kuishi na jeraha la uti wa mgongo, lakini
Mama imekuwa tukienda hospitalini mara kwa mara. Sasa kutokana kumudu hata matibabu na hata kumudu gharama za maisha.
watu wengi huwa wanapotea matumaini kwa sababu ya familia.
Kwa hiyo tunaomba hata ndugu na jamaa wawe karibu sana na familia na wawe na huruma katika kutusaidia matatizo mengine mengine madogo madogo yale ambayo tunakutana nayo.
Mimi familia yangu ilimudu kunirudisha shuleni, nikasoma mpaka chuo kikuu, mpaka leo nafanya kazi serikalini. Kwa hiyo sasa.
Naitwa Sister Sylvia Masawe, ni afisa muuguzi katika taasisi ya mifupa MOI. Ninahusika na wagonjwa walioko mahututi zaidi. Kweli uzoefu katika matibabu haya una changamoto kidogo, ambapo wagonjwa wakishapata jeraha katika uti wa mgongo wanakuwa hawajiwezi, hawawezi kujigeuza, hawawezi kujihudumia. Kwa hiyo wanategemea huduma ya muuguzi moja kwa moja, kuanzia kumlisha, kumsafisha, kumgeuza. Changamoto tunakutana nayo pale ambapo ndugu amekata tamaa, Mgonjwa mwenyewe amekata tamaa, anakuwa depressed, anakuwa na hasira, anajisikia vibaya kwa ile hali anayokuwa imepata. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa kwa muuguzi kwanza kumtia moyo ili kuweza kumhudumia. Ndugu pia wanakata tamaa, wanatani hapo ya kuja hospitali inakuwa ni ndogo. Kwa upande wa chakula, wakati mwingine ndugu hawaji, mgonjwa ana chakula, inabidi wauguzi waanze kufikiria hospitali igharamie chakula cha kawaida. Hospitali igharamie chakula cha kawaida. Kwa hiyo muuguzi anapata wakati mgumu katika mazingira hayo, hawana pampers, wanakuwa hawajiwezi kwa chochote. Kwa hiyo tunakuwa na kazi kubwa ya kuwatia moyo, kuwashauri ndugu. Wako ndugu ambao wanatani hapo vizuri, kuwaletea chakula, wanafuata ushauri nao wapa, lakini ndugu wengine inakuwa ni changamoto.
Asante sana, nafikiri tumemuelewa, ametueleza Kiingereza kizuri ambacho ni simple.
Kwa hiyo tuna taasisi kama hizi za Kina Mariam Foundation, wanapopita mawodini wanasaidia pampers, wanasaidia maji, wakati mwingine hata vipimo kama CT scan, MRI ni ngumu, ni mzigo kwa taasisi kutoa exception ambayo ni nusu na ndugu wengine wachangie.
Kwa hiyo ratiba inayofuata ni kupiga picha haraka haraka, kwa sababu hali ya hewa inakuja sio nzuri. Kwa hiyo tupige picha ya pamoja haraka haraka. Kabla tujapiga picha, Miriam anataka kutoa vyeti. Hali ya hewa sio rafiki. Kwa hiyo Miriam, naomba haraka haraka utoe hivyo vyeti kwa sababu hali ya
Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa kweli.
Na mnashauri nini kama wauguzi?
hewa sio nzuri.
Tunashauri kwamba jamii ielewe kwamba jeraha katika uti wa mgongo sio mwisho wa maisha. Maisha yanaweza kaendelea baada ya jeraha katika uti wa mgongo. Kwa hiyo ndugu wasaidie familia wanapata tatizo kama hilo waweze kujitegemeza katika kukaa kwenye viti, maisha yanaweza kaendelea.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.